Yes, karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambapo tunakupa mjumuiko wa habari mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Ni rahisi sana kuwa mwanafamilia wa Rick Media sasa kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, utakuwa umetisha zaidi. Lakini pia ukisha subscribe hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Bwana, kikubwa zaidi ambacho kimetrend siku ya leo ikiwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2020, siku chache tu kufikia sikukuu ya Pasaka. Kikubwa zaidi ni story inayomhusu Harmonize ambaye ameweza kupata majanga kidogo. Video ya wimbo wake wa Bedroom umepotea ghafla kwenye mtandao wa YouTube, na kuna sababu ya msingi ambayo imesababisha video yake hiyo kupotea kwenye mtandao wa YouTube. Kikubwa zaidi ambacho Harmonize anatujuza ni kwamba leo hii aliweza kuitwa na bodi ya filamu Tanzania na kuweza kuzungumza kuhusiana na maudhui ambayo yapo kwenye video hiyo ya Bedroom. By the way, ukiangalia vizuri video ya Bedroom kuna maudhui fulani hivi, picha fulani ambazo kiukweli kabisa kwa mtoto wa chini ya miaka 18 kidogo ina changamoto, na hivyo bodi ya filamu walimuita kumshauri Harmonize aweze kuiwekea age restriction video hiyo ili watu ambao wana umri zaidi ya miaka 18 ndio wapate access ya kuangalia video hiyo. Yani before hujaangalia video hiyo basi uweze kuthibitisha kwamba wewe una umri zaidi ya miaka 18. So Harmonize akaamua kuiweka private video hiyo ili mwisho wa siku aweze kuirudisha katika mfumo mwingine ambao kila mtu atapata nafasi ya kuangalia, hasa wale ambao wamefikisha zaidi ya miaka 18. Unaweza kumsikiliza hapo Harmonize mwenyewe anatujuza kupitia Instagram, ambapo alijirekodi kipande kifupi cha video akifunguka kuhusiana na issue hiyo nzima ya video yake kupotea kwenye mtandao wa YouTube.
Hello Tanzania, mambo vipi? Mimi naitwa Konde Boy kutoka Konde Music Worldwide. Niko hapa leo na ujumbe mfupi. Asubuhi ya leo nilipata bahati ya kuketi na bodi ya filamu Tanzania, tukajadiliana na mambo kadhaa kadhaa, lakini ajenda kuu ilikuwa ni kutokana na muziki wetu wa Tanzania, lakini pia tulikuwa tukijadili kuhusiana na video yangu mpya ya Bedroom. Tukiwa tulikubaliana kuwa video hii itatizamwa na watu wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, na si watu wenye umri wa miaka 18 kushuka chini. So yeah, lakini pia kuna ujumbe ambao nimepewa nifikishia wasanii wenzangu wa Tanzania kwamba unapotaka kutoa wimbo wako, kabla hujautoa basi hakikisha umepeleka katika bodi ya filamu Tanzania, unapitiwa ili ushauriwe. So ukitoa wimbo wako kabla haujapitishwa na bodi ya filamu, kisheria ni makosa. Lakini pia wanashauri unaweza kaenda na script yako kabla hujashoot video ili kuepuka hasara, wakaipitia na wakakushauri pia. So ni better kupeleka script, lakini pia kama umeshoot video yako basi peleka uweze kushauriwa, ipewe madaraja, inaweza kupewa daraja la kutizama katika TV au sehemu tofauti tofauti.